Tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town.
Wanajeshi ambao ni Jubaland Forces walishakuja Kenya na wameweza kuoccupy that side of Mandera. Na Rigathi Gachagua ambaye ni opposition leader aliweza kusema kama one week ago, akasema, akatujulisha, akatuambia wale jamaa wako nchini Kenya na haifai, na serikali yetu ya hapa nchini Kenya ama wanajeshi wa Kenya wanafaa kuprotect Kenya kwa watu ambao wanaingia bila ruhusa na wanafaa kufukuzwa ndio waweze kurudi kwao. Na pia alizidi kuongea na kusema kuna kipindi alikuwa pale Mandera, lakini MP wa hapo hakuweza kuambia kwamba kulalamika kusema hawa jamaa wako pale haya, na pia governor wa huko hakuweza kuambia, but kwa sasa hivi governor anajitokeza na anaweza kulia sana akisema Jubaland Forces imeweza kuingia na wanahofia maisha yao. So hizi ni kati ya vitu ambazo zimekuwa ni za this week na zimekuwa zikitrend mpaka mahali mashule unapata watoto wanaambiwa waende nyumbani mapema, manake hauwezi jua hawa jamaa kama wanaweza fika ama kuna kitu inaweza kufanyika. So unapata watoto pia wanakuwa wanapelekwa kwenye safety kwa kupelekwa nyumbani kwao mapema. Na hizi ni kati ya vitu zenye zimekuwa this week zinakuwa zimesumbua hapa nchini Kenya zaidi na zaidi, kwa sababu ya Jubaland Forces imekuwa ndio inaongelewa zaidi na zaidi hapa nchini Kenya.
Waliua watu tano, 7 people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking. The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defence Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. So tuambie watu ya Mandera, hata viongozi wenu wakinyamaza, sisi tuko. Tutatetea nyinyi kwa sababu hatuwezi kubali muhangaishwe na magaidi kutoka nchi jirani.
Na tuna hope hakuna kitu ambacho kitaenda vibaya. Na pia Rais wetu William Samoei Ruto amekuwa akidelay sana kusema ama kutoa tamko kusema hawa jamaa wanafanya nini ama wanafaa warudishwe kwao. So rais amekuwa watu wakitweet wakiandika sana wakiuliza ni kwa nini Rais William Samoei Ruto amekuwa akinyamaza wakati anafaa kuongea tamko ambalo ni la kusababisha watu wasikuwe na wasiwasi na maisha yao pale Mandera. Na pia sio Mandera tu, manake wale jamaa wanaweza kukaa pale kuweka kambi pale Mandera na baadaye kuteremka kidogo hivi na baadaye unawastukia wameshafika Nairobi. So hizo ni kati ya vitu zimekuwa ni kwenye ziko kwenye highlight spot ambazo zimekuwa zinasumbua wananchi hapa nchini Kenya. Lakini ni je, ama sababu gani inasababisha Jubaland Forces inakuwa huku? So haijajulikana kitu ambacho watu wamekuwa wakisema Wanatrainia hapa Kenya? Kwa nini na pia watrainia hapa Kenya wasitrainie Jubaland? So ni vitu mingi hazieleweki ni nani yuko behind. Hakuna mtu anaeleza ni kwa nini wako, na unapata wako na silaha ambazo ni hatari sana, manake mpaka watu ambao wanaishi pale Mandera wameweza kukuwa wakilalamika wakisema wameoccupy mitaa yao. Kuna soko zingine pia unapata kama ilikuwa side ya fulani ilikuwa inauziwa, unapata wamehamia Garsen ndio waweze kuenda kufanya biashara zao mahali safe zaidi. Hawataki kukua wako kwenye sehemu ambayo itakuwa inaweza kukuja iescalate vita that side. So wananchi wa Mandera pale wanaishi kwa hofu na wasiwasi. Ndio baadaye MP ameweza kutoka amekuja kuongea kuhusu jambo la Jubaland Forces, na governor wa huko pia akateta akaweza kuongea. So hiyo ni kitu ambayo ukiona mtu kama governor anajitokeza ama MP anajitokeza na kusema na kulalamika kusema kuna watu ambao wameweza kukuja na kuoccupy that area, hiyo ni kumaanisha that thing watu hawajui ni kwa nini hawa watu wameingia kwenye nchi yetu ya Kenya. So kwenye borders ambazo zimekuwa ziko safe sana, kumekuwa ni borders ambayo ni kama ile border yetu ya Namanga ya Tanzania na Kenya. Unapata kule border ya kwenda that side of Kampala kuko safe, lakini this side of Somalia or Jubaland, that side haijakuwa safe sana kwa watu ambao wanakuwa wakitravel kwa mabasi, kwa watu ambao wamekuwa wakifanya biashara, wanahofia vitu zao, wanaweza kwenda kule zikatekwa, wanaweza kwenda kule wakapoteza maisha yao. So hizo ndio vitu ambazo zimekuwa zina happen na zinakwenda this week, na pia tutamsikiliza kama venye tumemsikiliza Rigathi Gachagua anasema Jubaland Forces wanafaa kufukuzwa na kurudishwa kwao, manake hawafai kukuwa wanatrainia nchi yetu ya Kenya. So hizo ndio vitu zimekuwa, na pia tunawasihi ama tunaambia Rais William Samoei Ruto aweze kufanya jambo ndio hawa Jubaland Forces waweze kurudi kwao na wananchi wa pale Mandera wakuwe wako sawa. Hebu type kwenye comment section mtuambie maoni yenyu kuhusiana na Jubaland Forces, mtuambie maoni yenyu ni gani kuhusiana na wao kutrainia hapa nchini Kenya na serikali ama rais kukuwa na ukimya fulani zaidi. Utuambie ni gani inasababisha rais akuwe na ukimya sana, na pia mtuambie kama ni sawa wao wakitrainia nchi yetu ya Kenya ama wanafaa kukua kwenye Jubaland, kwenye nchi yao ambayo iko Southern ambayo inaguza karibu na Indian Ocean. So mtype kwenye comment section na tupatane pale mtuambie. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.